Kwa hiyo kocha ambaye amemleta sasa hivi maana yake ni chaguo bora kwa mujibu wa kile ambacho Romain Folz, kocha kijana, anakihitaji ndani ya Yanga, na mashabiki wa Yanga wasiwe na wasiwasi kabisa. Huu ndio mwanzo wa Yanga mpya. Achana na yeye ambaye amechukua makombe mfululizo, hii ni Yanga mpya ambayo inaenda kwa data zaidi na kisa.
Kuja tu Patrick Mabedi, Yanga mpya, Kelvin Lyamuya.
Kaka, nikueleze vizuri kabisa.
Eh?
Kama kuna timu ambayo ilikuwa inataka
Kuna kitu gani umekiona cha utofauti kwa huyu kocha mpaka unasema Yanga mpya inakuja?
ni anticipation tu, yani ni swala tu, hata wewe sasa hivi hapa
Naam.
una kitu ambacho unataka kukifanya.
Naam.
Umeelewa vizuri? Fursa zipo nyingi, lakini anticipate fursa ambayo ni bora kwako wewe ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ambacho nimekitazama kwa namna walivyomkaribisha huyo kocha, mimi nimeishi na maneno ambayo Dar es Salaam Young Africans wamemtangaza kocha, lakini backup yangu ni CV yake na vyeti vyake, sawa, na jinsi ambavyo alivyoingia ndani ya Yanga na pressure ambayo anakutana nayo.
Kwa hiyo kwa wengine ambao hawakuzingatia hivyo vyeti, wewe una maoni gani?
Wamejiandaa kushindwa.
Yaani kwa wengine, msubiri. Kwa wengine sijajua ni wakina nani.
Wamejiandaa kushindwa.
Kwa wengine ambao hawakuzingatia vyeti hivyo, CV walizingatia kwa sababu si ndivyo? CV sipo. Vyeti. Wewe una maoni gani sasa? Kwa sababu nimeona umezungumza mambo ya vyeti na nini.
Mpira ni sayansi, Majengo. Yaani tumezungumza sana lakini mpira ni sayansi.
Kwa wengine ambao hawakuzingatia
Wamejiandaa kushindwa, simple.
kushindwa.
Simple tu. Kwa sababu swala si la msimu huu. Swala ni la msimu huu.
Yaani ni kama unalazimisha, ni kama unalazimisha kuwa mtangazaji alafu una ithibati.
Yaani Yanga subiri. Kumbe unaelewa vizuri, eh? Sawa sawa. Kwa sababu issue ni ya msimu huu. Si umeelewa vizuri? Dar es Salaam Young Africans hawatambui plani za wapinzani wao za misimu inayokuja. Wanatambua plani yao kwanza ya msimu huu, alafu na wapinzani wao wa msimu huu. Kwa hiyo katika huu msimu Yanga wanajiandaa kushinda kwa asilimia kubwa. Ni challenge kwa wapinzani wao na wao wajipange sawa sawa kwa ajili ya kupambana na mabingwa watetezi wa Tanzania bara.
Naam. Bana, sasa nimekupata vizuri bwana. Kelvin Lyamuya ukimzungumzia bwana Patrick Mabedi, nadhani shughuli yake itaanza rasmi kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Silver Strikers ambao wanaifahamu vizuri, na ni faida mojawapo ambayo Yanga wanakutana nayo, ukikutana na kocha ambaye ni familia wa hiyo timu na mazingira ambayo anatoka.
Yeah.
Kwa uhalisia anajua namna ambavyo timu inacheza, mifumo yao, wachezaji wao hatari na kuimplement baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kuwasaidia Yanga kwenye mchezo unaofuatia. Bila shaka utakuwa ni mrahisi sana kwao.
Yeah, na kwa kuongezea tu, ingekuwa ni very interesting kama timu ambayo unakutana na Yanga katika huu mchezo wa kutafuta tiketi ya kuingia makundi ingekuwa ni timu tishio, kwa maana tungeona sasa kazi ya hawa makocha wawili Romain Folz na msaidizi wake inakuwa bora kiasi gani.
Naam.
Tunaelewa vizuri.
Naam.
Ambacho nimekizungumza hapa, nimekizungumza kwa mujibu wa namna ambavyo Yanga itapambana na mechi zote za msimu huu, sio kwa sababu ya hawa Malawi.
Naam.
Hawa Malawi hawana tishio kubwa kwa Dar es Salaam Young Africans. Sio timu ambayo ni tishio Malawi. Simuelewa vizuri, kwa maana yake sio timu ambayo itakuwa ni tishio barani Afrika. Lakini wanaweza katoa challenge kama ambayo nitumie mfano wa Gaborone United kwa Simba Sports Club. Timu ambayo haina rekodi ya kutisha, lakini kwa sababu ya maingizo ya hizi timu nyingi katika hizi hatua za awali na namna ambavyo shirikisho la soka barani Afrika CAF limewaboreshea, tunasema ile kiwango cha fedha za mshiriki wa timu ambazo zinacheza hatua za awali. Kwa hiyo zinapata motivation mpya, zinapata motivation ya nguvu zaidi. Kwa hiyo watatoa challenge ndogo, lakini kwa Dar es Salaam Young Africans kwao itakuwa ni mechi yenye upinzani ambao utawafanya sasa kuwapa picha kamili ya kitu ambacho wanakutana nacho katika hatua za makundi. Lakini kwa ubora wa hawa makocha wawili watatumia hii kama test nzuri, kwa sababu ni mechi mbili hizi ambazo zitakuwa na atmosphere tofauti nyumbani na ugenini. Kuelekea katika mechi zinazokuja sasa tutaona quality yao hawa watu wawili. Lakini mimi naamini kabisa kwamba huyu kocha msaidizi ni mtu ambaye Dar es Salaam Young Africans walimuhitaji na walimuhitaji kwa kiasi kikubwa mno.
Bwana, sasa nimekupata vizuri kabisa Kelvin Lyamuya. Ukizungumza kwamba walimuhitaji mno, kwa nini walimuhitaji mno baada ya kuondoka Rodriguez?
Yes. Yes, na maingizo pia wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wana talent, lakini wana talent zao bila kupata makocha sahihi wa kuwasimamia Maanake ingekuwa ni waste of money na waste of time.
Kwamba Sawa sawa.